Unatazama, hii ni Winnie.
Basi karibu wapendwa watazamaji wa Winnipeg Swahili TV, na bila kukawia tupenda tu kuwakaribisha kwenye programu yetu ama kuwaletea matangazo ya siku za leo. Kumbuka kwamba tunataka kuambia kwamba siku ya jana kutokea hapa jijini Kiliba tumeweza kupata kundi la mzee ama General Nyerere kuweza kuondoka ili kujiunga na kuweza kufungua front ya line hapo Kamanyola. So kwa hivyo ningependa kukaribisha mpendo, nikuambie kwamba tuko kabisa imara, wazalendo wako imara, watoto wanaendelea kufanya kazi kama kawaida. Tulikwambia kwamba mambo hayatakuwa rahisi, lakini kila jambo tunawekea Mungu na tuna imani ya kwamba wale washenzi wa M23 ambao wako hapo watakimbizwa na watatoka hapo. So kwa hivyo endelea tu kufuatilia zaidi na uende kufuata kile ambacho wanapozungumza. Huyo ni Colonel Makanika ambaye anazungumuza, yeye binafsi anazungumuza na wanajeshi wake akiwapatia moral na akiwapatia jinsi gani watakavyokuwa. Kama vile mnavyojua, watu wanakuwa kwenye hali ya vita, na kufuatana na duru zinazozungumza zinasema kwamba wanajeshi wote walianza kuondoka ili kwenda kufungua sasa msafara ama kujiunga pamoja na wengine ili kuweza kufungua mstari wa Kamanyola. Na karibuni hapo mtapata kabisa mambo mazuri, mtapata habari nzuri, kwa sababu kumbuka kwamba ngome ambayo imekaa hapo kwenye Kamanyola, wanasema kwamba wanajivuna zaidi na lakini najua siku zao zinaenda kuhesabiliwa. Ya bakozwa bibembe, bakozwa bibembe ebele, bakozwa bibembe ebele, ba RDF ba M23 bakozwa bibembe ebele. So kwa hivyo tunajua kwamba mambo yanakwenda kuwa vizuri kama vile unavyowaona hapo makamanda na wengine wote ambao delegation ambazo zimekuwa pale ili kuweza kuzungumza na hawa, na tayari vijana wako tayari kuingia kwenye mapambano na mengine yote zaidi mtakwenda kupata kabisa yale ambayo tunawaandalia. So endelea kufata Winnipeg Swahili TV kwa kuweza kuabone, weza kujiendelea kuabone, endelea kutufata, endelea kujiabone, endelea pia kulike, kusubscribe, pia usikose kucomment, unaweza kuleta comment yako. Pia kumbuka kwamba tuko kwenye WhatsApp group yetu ambapo unaweza kujiunga mambo ama mahali ambapo tunazungumzia mambo mengi zaidi kuhusu siasa zetu na mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye mji wetu wa Kongo. So kwa hivyo naendelea kuwatangazia wote ya kwamba tumeweza kupata mambo mengi sana na tunaendelea kabisa kuwaweka updates na tutaendelea kuwawekea mambo mengi ambayo mtaendelea kufuata. Basi bila kukawia na bila kuchelewa, acha niende kuachia hapa niwaambie kwamba mambo ni mengi, lakini tujiweke tu karibu ili tuendelee kusikia. Hao ni wanajeshi wa kundi la General Nyerere ambaye mnamjua zaidi na mnajua historia yake. Historia yake sio nyepesi kabisa. So kwa hivyo muwe tayari kwamba vitu vinakwenda kuwa sasa vizuri, mambo yanaenda kuwa matamu matamu matamu. Mpendo, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Usisahau kabisa kusubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Kama vile unaowaona wazalendo kabisa, wazalendo wamejitengeneza, wazalendo wamejipanga, wazalendo wametengeneza kabisa ili waweze kupokea ujumbe wao kutoka kwenye madelege ili waweze kuongea kile ambacho wangeweza kuongelea. So kwa hivyo mengi zaidi tutakwenda kuzungumza. Mungu awabariki, endelea kufuata kwa hii kidogo ambacho kinabakia hapa na Mungu ataendelea kuwabariki. Basi sina budi kuacha wapendwa ili muweze kufuata mengine. Mubarikiwe sana. Ni mimi wenu mtangazaji wenu Solomoni kutoka hapa jijini Winnipeg. Mungu awabariki, muendelee kutufuata mahali kote ambapo mupo, muendelee kutufuata na tunaendelea kuwaletea tu habari zetu kama kawaida yetu, na muendelee kutufuata kwa kila jambo, kwa ma update zozote tutakwenda kuwaletea. Kuwa una like, share na usisahau kucomment kwa video zetu ambazo tunazituma. Basi mubarikiwe wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Winnipeg Swahili TV. Kumbuka hawa Ni wanajeshi kutoka hapo
Gendarmerie ya Uvira wanakujua vizuri,
kwa mzee Nyerere, jenerale wetu Nyerere. Ciao.
wanasema wanafanya kazi mzuri, na kuna watu wenyewe walionyesha kwamba walikuletea pesa uache General Nyerere mwende mfanye vingine, ukakatala. Ile ninasema asante kwa ile na ubakia na ile msimamo. Sasa waskari na delegation tulikuwa nayo, delegation hii ni brigade ya Runingu. Wakisema Runingu maana ni groupement ya Runingu.